Ndugu zangu, nimekuja kutazama ujenzi wetu wa shule. Najua shule hii tulianza kuijenga sisi wenyewe kwa nguvu zetu, lakini kwa sababu ya miongozo mizuri ya serikali, mipango mizuri ya serikali, mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji na uwekezaji nchini, wenzetu wa bomba la mafuta wamepita na sisi tukapata faida. Fedha tuliyopata hapa imetusaidia kukamilisha majengo ya shule hii. Lakini nimeambiwa pana changamoto hapa. Kuna changamoto kubwa. Moja, shule bado haijaanza ingawa shule imemalizika na mahitaji ya watoto yapo. Mtoto anataka kuja shule. Lakini nimeambiwa pia shule kuto kuanza kufanya kazi ni kwa sababu ya watu wetu wa elimu wamepita pita hapa, wamesema sijui shule haina ubora nini nini nini. Haya. Sawa, shule haina ubora. Nani alisimamia ujenzi wa umaliziaji wa shule hii? Halmashauri. Halmashauri. Nani alisimamia umaliziaji wa ujenzi wa shule hii baada ya kupata ile fedha? Tumepata milioni 100 na ngapi? 166. Haya, milioni 166. Nani alisimamia umaliziaji wa majengo haya?
Ujenzi ulisimamiwa na mtendaji wa kata, lakini chini ya usimamizi wa mainjinia.
Wa mainjinia wetu. Wako wapi mainjinia? Mainjinia nyinyi ndio mlisaidia kusimamia hapa. Na nyinyi ndio mlisimamia mafundi akatujengea namna hii sakafu. Kama hebu ingia mwenyewe kule ndani, wakati mimi naendelea kuongea uje uniambie tunafanyaje. Kwa sababu hatujaanza kuleta watoto sasa, hawajaingia, sakafu tayari imeshakatika. Watoto wakianza kusoma hapa patakuwa pana ujenzi. Sasa maelekezo yangu cha kwanza, TAKUKURU.
TAKUKURU.
Naomba unipe taarifa mapema iwezekanavyo ya matumizi ya fedha ambayo imekuja hapa kwenye shule hii. Hilo agizo langu namba 1. Agizo langu namba 2, sakafu hizo zilizopasuka pasuka zote zitolewe, zitunduliwe na zijengwe kwa gharama ya aliyetia hasara mradi. Cha tatu, afisa elimu, mdhibiti ubora wako aje hapa na afanye mipango ya kusajili shule hii Januari shule ianze kazi. Sitaki maneno mengi. Mimi ni mkuu wa mkoa wa Manyara, nimezunguka shule nyingi sana, nimeziona shule ambazo hazina ubora, zingine hazina maabara, hazina nini na zimesajiliwa. Sababu za kwamba hapa hapajaisha ni nini ya kuto kusajili watoto hao waanze kusoma shule na madarasa yamesoma vizuri. Nataka mpaka waanze kulala popo humo, wameweza kulala popo au waje vibaka waanze kukwapua vitu waibe, ndio msikie raha. Januari shule ianze na utaratibu uanze kufanyika sasa hivi, ili watoto wetu waingie hapa sasa na wananchi hawa waone utamu wa serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio kazi kubwa inayofanywa na serikali. Kwa hiyo nimekuja hapa sina hata mengi. Shule imalizike, madarasa hayo yote yaliyo katika sakafu waliotia hasara watengeneze. Januari tunataka shule ifanye kazi. Halmashauri hawana tena hela kuweka humu. Waliofanya uzembe wa kutokusimamia mradi huu watawajibika wao, sio tena wananchi. Kwa hiyo nisije nikasikia sijui mtendaji kata, sijui mtendaji kijiji, sijui nani kapita kwa wananchi kwenda kudai michango ya kukarabati madarasa. Aliyetia hasara atawajibika kutengeneza hapa. Kwa hiyo ingesimamiwa vizuri tungetoka vizuri hapa. Kwa hiyo maeneo ambayo yana changamoto ninayajua, tusivurugane zaidi, muda ni mchache, mambo ni mengi. Mmalize na madarasa yawe mazuri. Januari shule ifanye kazi ikiwa iko nzuri, mazingira mazuri na walimu na watoto wetu tuwalete hapa wasome.